قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم.
Sema, ikiwa ninyi mwampenda Mwenyezi Mungu, basi nifuateni. Mwenyezi Mungu atawapendeni na atawaghfirieni madhambi yenu, na Mwenyezi Mungu ni mwenye ghufira, mwenye rehema.
قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين.
Sema, mtiini Mwenyezi Mungu na mtume, na kama wakikengeuka, basi kwa yakini Mwenyezi Mungu hawapendi makafiri.
إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم.
Hakika Mwenyezi Mungu alimchagua Adamu na Nuhu na watoto wa Ibrahimu na watoto wa Imrani juu ya walimwengu, wazao wao kwa wao, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia, mwenye kujua.
Aya ya 34. Imrani. Jina hili huenda liwe kwa ajili ya watu wawili. Moja, Amran anayetajwa katika Biblia, aliyekuwa mwana wa Kohati na aliyekuwa mjukuu wa Lawi. Yeye alikuwa baba wa Musa, Haruni na Mariam. Mbili, Imrani baba wa Mariamu mamaye Yesu. Huyu Imrani alikuwa mwana wa Yoshim au Yoshim, Jariri na Kathiri.
إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم.
Kumbukeni aliposema mwanamke wa Imrani, Mola wangu, hakika nimeweka nadhiri kwako aliyomo tumboni mwangu kuwa wakfu, basi nikubalie. Bila shaka wewe ndiye usikiaye ujuaye.
Aya ya 36. Mwanamke wa Imrani. Mwanamke aliyetajwa hapa ni mama wa Mariamu. Kumwita mwanamke wa Imrani ni kifupisho cha kumwita mwanamke wa ukoo wa Imrani. Mbili. Kadhalika mwanamke wa Imrani inaweza kuwa mke wa Imrani ambaye jina lake aliitwa Hana. Kwa hakika kuna habari hasa inayoeleza kuwa mume wa Hana ambaye ni baba wa Mariamu aliitwa Imrani bin Yoshim au Yoshim, Jariri na Kathiri. Hivyo Imrani huyu ni mbali na Imrani yule aliyekuwa baba wa Musa ambaye aliitwa Imrani bin Kohati, Kutoka 6 mstari wa 18 mpaka wa 20.
فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم.
Basi alipomzaa akasema, Mola wangu, hakika nimemzaa mwanamke, na Mwenyezi Mungu anajua sana aliyemzaa, na mwanamume aliyefikiri si sawa na mwanamke aliyemzaa. Na bila shaka nimempa jina Mariamu, nami hakika namkinga Kwako, yeye na wazao wake, walinde na shetani arujumiwaye.
Aya ya 37. Nimempa jina Mariamu. Alimpa jina la dada ya Musa na Harun. Na kwa kuwa Mariam alitolewa wakfu akae ujane katika hekalu, na kwa kuwa kazi za mahekalu zilikuwa mikononi mwa makuhani Harun na wazao wake, basi Qur'ani ikampanga jina dada Harun. Sura ya 19 aya ya 20. Kwa vile ameingia katika ukuhani ambayo ni kazi ya Nabii Harun. Rajim, neno hili maana yake moja, ambaye Mungu amemfukuza mbele yake na katika rehema yake. Mbili, aliyelaaniwa na Mungu. Tatu, aliyeachwa na nne, aliyepigwa mawe, akrabu na lain. Pia maana yake ni ambaye amefukuzuliwa mbali na kunyimwa wema wote. Mufradat.
فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب.
Basi Mola wake akakubali yule mtoto kwa ukubali mwema, na akamlea kwa ulezi mwema, na akamfanya Zakaria awe mlinzi wake. Kila mara Zakaria alipoingia chumbani kwake alikuta riziki pamoja naye. Akasema, ewe Mariamu, unapata wapi hii? Akasema, hii hutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hakika Mwenyezi Mungu humruzuku amtakaye bila hesabu.
هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء.
Pale pale Zakaria akamwomba Mola wake akasema, Mola wangu, unipe kutoka kwako wazao wazuri, kwa yakini wewe ndiwe usikiaye maombi.
فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين.
Mara malaika wakamnadia hali amesimama akisali chumbani, ya kwamba Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za Yahya atakayekuwa mwenye kusadikisha neno litokalo kwa Mwenyezi Mungu, na atakayekuwa sayidi na mtawa na nabii miongoni mwa watu wema.
قال رب أنى يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر. قال كذلك الله يفعل ما يشاء.
Akasema, Mola wangu, nitapataje mtoto na hali uzee umenifikia na mke wangu ni tasa? Akasema, hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu hufanya apendavyo.
قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس 3 أيام إلا رمزا واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار.
Akasema, Mola wangu, Uniwekee alama. Akasema, alama yako ni kutokusema na watu kwa siku tatu, isipokuwa kwa ishara tu. Na umtaje Mola wako kwa wingi na umtukuze wakati wa jioni na asubuhi.
وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين.
Na kumbukeni malaika waliposema, ewe Mariamu, kwa hakika Mwenyezi Mungu amekuchagua na kukutakasa na kukutukuza kuliko wanawake wa walimwengu.
يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين.
Ewe Mariamu, umnyenyekee Mola wako na usujudu na uiname pamoja na waaminio, na uiname pamoja na wainamao.
ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم وما كنت لديهم إذ يختصمون.
Hizi ni habari za ghaibu tunazokufunulia, nawe hukuwa nao walipokuwa wakitupa mishale yao kwa kura, wajue nani wao atamwangalia Mariamu, na hukuwa nao walipokuwa wakishindana.
Aya ya 45. Aqilamahum, mishale yao. Neno hilo kwa Kiarabu ni moja, tete linalotumiwa kwa kuandika linalopokwisha kuchongwa kama kalamu. 2, mshale usio na ncha unaotumiwa kwa kupigia kura. 3, mshale au kikuki kidogo. Akrab.
إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى ابن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين.
Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu, bila shaka Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za neno litokalo kwake, jina lake Masihi Isa mwana wa Mariamu, mwenye heshima katika dunia na akhera, na yu miongoni mwa waliokaribishwa.
Aya ya 46. Neno litokalo kwake. Mapadri wanasema kwa kuwa Qur'ani inasema Yesu ni neno litokalo kwa Mungu, ati inakubali Yesu si mtoto wa Mungu. Dhana hii ni kutapatapa kwa bure. Stadi mkubwa wa lugha ya Kiarabu aliyetunga Tajul Arus anasema kuwa Yesu ameitwa Kalimullah kwa sababu ya maneno yake yalisaidia kazi ya dini, kama vile mtu anayesaidia dini kwa ushujaa wake anaitwa Saifullah, upanga wa Mungu, au Asadullah, simba wa Mungu. Hivyo ndivyo tamko la Kalimatullah. Neno kalima limetumiwa katika Qur'an tukufu kwa ajili ya vitu vingi. Kwa mfano, Allah amesema, sema kama bahari ingelikuwa wino kwa kuyaandika maneno kalimati ya Mola wangu, bila shaka bahari ingelikwisha kabla ya kwisha kalimati, maneno ya Mola wangu, na ingawa tungelileta bahari kama hiyo kuongezea. Sura ya 18 aya 110. Kama kwa kalima maelezo ya mapadili ya kusema Yesu ni mwana wa Mungu yakubaliwe, je, vitu vyote na viumbe vyote vilivyoitwa Kalimatullah vitakuwa wana wa Mungu?
Tena ikiwa Yesu anayeitwa Kalima, neno, Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameitwa dhikri, yani kitabu au hotuba nzuri, sura ya 65 aya 11 mpaka 12, ambayo ni dhahiri ina kalima nyingi.
ويكلم الناس في المهد وكهلا ومن الصالحين.
Naye atazungumza na watu katika utoto na katika utu uzima, na atakuwa katika watu wema.
Aya ya 47. Naye atazungumza. Sio maana yake kujisemea tu maneno, bali maana yake ni kuwa atazungumza mambo ya busara na hekima. Kadhalika ilivyosemwa katika utoto, katika utu uzima, ilibashiriwa kuwa Nabii Isa alayhi salam hatokufa katika utoto, bali atakuwa hai hata utu uzima. Naye alipokufa alikuwa na umri wa miaka 120. Mawahibu Laduniyat, jalada la kwanza, ukurasa wa 42. Yesu kusema maneno ya busara bali angali mtoto, hakuna kioja chochote ndani yake. Watoto wengi wenye akili na walioelelewa vizuri huzungumza namna hiyo. Neno la mahadi tumelitafsiri hapa utoto kwa kufuata mradi wake. Neno lenyewe maana yake ni kitanda cha mtoto.
قالت رب أنى يكون لي ولد ولم يمسسني بشر. قال كذلك الله يخلق ما يشاء إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Mariamu akasema, Mola wangu, nitapataje mtoto na hali mtu yeyote hajanigusa? Akasema, hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu huumba anavyopenda, na anapohukumu jambo basi huliambia tu kuwa, basi huwa.
Aya ya 48. Anapohukumu jambo basi huliambia tu kuwa, basi huwa. Maneno kuwa basi huwa hayaonyeshi mageuzi kutoka katika hali ya kutokuwepo na kujileta yenyewe katika hali ya kuwepo pasipo kutendeshwa. Maneno hayo yana maana ya kwamba mara tu Allah anapokusudia jambo, basi kusudio lake hilo huanza kuumbika na hatimaye linafanyika kama alivyokusudia.
ويعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل.
Na Mwenyezi Mungu atamfunza kitabu na hekima na Taurati na Injili,
Aya ya 49. Neno kitabu linatoa maana mbili: kitabu na ujuzi wa kuandika. Mradi wake utakuwa ni Taurati, sheria ya Musa. Na hivyo maneno yanayomaliza Taurati na Injili yanafahamiwa kuwa maelezo yake, neno Taurati likisimamia kitabu na neno Injili likisimamia hekima.
ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآية من ربكم أني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله، وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله، وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم، إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين.
na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli kuwaambia, nimewajieni na ishara kutoka kwa Mola wenu ya kwamba nawaumbieni katika udongo sawa na matengenezo ya ndege, kisha Napaulizia ndani yake, mara huwa ndege kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, na ninamponya kipofu na mwenye ukoma, na kuwahuisha wafu kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, na ninawaambieni mtakavyovila na mtakavyoviweka akiba katika nyumba zenu. Bila shaka katika hayo imo ishara kwenu ikiwa ninyi mnaamini.
Aya ya 50. Mtume kwa wana wa Israeli. Aya hii inadhihirisha kuwa Yesu hakuwa mjumbe kwa ajili ya ulimwengu wote, bali kwa ajili ya wana wa Israeli tu. Injili inaeleza waziwazi kusudi la kufika kwa Yesu, si shauri la wafuasi wake kuteua wafanye nini na wasifanye nini katika kueneza dini yake. Mungu mwenyewe aliyemtuma Yesu ndiye anajua alimtuma afanye kazi namna gani, na Yesu aliyetumwa ndiye anayejua ni maagizo gani anayopewa na Allah juu ya kazi ya kuhubiri dini. Yesu mwenyewe amesema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Mathayo 15 mstari wa 24. Kwa maana mwana wa Adamu alikuja kuiokoa kilichopotea. Mathayo 18 mstari wa 11. Hivyo mafundisho ya Yesu ni kwa ajili ya wana wa Israeli tu. Inasemwa ya kwamba Yesu alisema, basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mathayo 28 mstari wa 19. Lakini kuhoji kuwa kwa aya hii Yesu aliwaamuru wanafunzi wake wakahubirie watu wote si sawa. Maana yake ni hii tu ya kuwa aliwaamuru kwa maneno hayo waende kwa makabila yote ya Israeli, siyo kwa mataifa yote. Yesu anasema kwa maneno yaliyo wazi, amini nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi Mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli. Mathayo 19 mstari wa 28. Sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Mathayo 15 mstari wa 24. Msiwape mbwa kilicho kitakatifu, wala msitupe lulu zenu mbele ya nguruwe. Mathayo 7 mstari wa 6. Mwanamke mmoja asiyekuwa Myahudi alimwomba Yesu amrehemu. Yesu alijibu, si vema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Mathayo 15 mstari wa 26. Majibu haya yanaonyesha kwamba mbwa au nguruwe ni watu wasiokuwa wa Israeli. Wanafunzi walitumwa kwa Mayahudi tu. Tena tunasoma hao thenashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Wasamaria msiingie. Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Mathayo 10 mstari wa 5 mpaka wa 6. Mtu asidhani ya kuwa linaloagizwa hapa ni ya kwamba wahubiri wa Kikristo kwanza waende miji ya Waisraeli na kisha kwa watu wengine. La, si hivyo. Maana kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli sio maana yake kuitembelea tu miji yao, bali kuwaingiza Ukristo. Hivyo linaloagizwa hapa ni kwamba wasiende kamwe kwa watu wengine mpaka Waisraeli wote watakapokwisha ingia Ukristo. Yesu amebainisha kuwa kazi ya kuwahubiria Waisraeli na kuwaingiza katika Ukristo haitakwisha mpaka kufika kwake mara ya pili. Anasema, lakini watakapofufuka katika mji huu, kimbilieni mwingine, maana ni kweli nawaambia, hamtaimaliza miji ya Israeli hata ajapo mwana wa Adamu. Mathayo 10 mstari wa 23. Katika hayo ni wazi ya kwamba Mathayo 28 mstari wa 19 Inawataka wahubiri wa Kikristo wasimamishe Ukristo katika miji ya Waisraeli na siyo kuitembelea tu. Inaonyeshwa wazi ya kuwa kazi hii ya kuwahubiri Waisraeli haitakwisha mpaka Yesu kuja tena. Kwa hiyo mapadili kwenda kuhubiri watu wengine kabla Yesu hajaja ni kufanya mambo kinyume kabisa na mafundisho ya Yesu. Isitoshe, kuambiwa kwenda kuhubiri mataifa yote lisimdanganye mtu kudhania mataifa yote ya dunia kama tulivyokwisha bainisha. Maneno kama haya yametumika katika Injili kwa kuonyesha watu maalumu tu. Kwa mfano, Luka 2 mstari wa kwanza anasema, siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu. Ni wazi ya kwamba Kaisari hakumiliki ulimwengu mzima na hangeweza kuhesabu majina ya watu wote wa ulimwengu. Hivyo ingawa imeandikwa watu wote wa ulimwengu, makusudio yake ni watu wote waliokuwa katika miliki yake. Hivyo hata kama Yesu aseme waende kwa mataifa yote, maana yake itakuwa ni mataifa ya wana wa Israeli, yaani makabila yao yote. Tena imeandikwa katika Matendo 15 mstari wa 21, tangu zamani za kale Musa anao watu wahubiriao mambo yake, katika kila mji husomwa kila Sabato katika masinagogi. Je, kwa maneno haya tunaweza kusema Musa alikuwa na watu wanaohubiri katika kila mji duniani? La, bali ingawa imeandikwa kila mji, mradi wake ni miji ya Waisraeli tu, sio kila mji duniani. Hivyo kama Yesu alisema wanafunzi wake wawaendee mataifa yote, mradi wake ni mataifa yote ya wana wa Israeli, yaani makabila yao. Tena Matendo 24 mstari wa 5 imeandikwa, kwa maana tumemuona mtu huyu mkorofi, mwanzilishi wa fitina katika Mayahudi wote duniani. Ni wazi kabisa kuwa ingawa Paulo anasemwa hapa ni mwanzilishi wa fitina katika Mayahudi wote duniani, yeye hakuwahi kufika sehemu zingine za dunia zilizokuwa na Mayahudi kama bara Hindi, Esteri 1 na 2. Hivyo Yesu kusema waende kwa mataifa yote kwa waandishi wa Injili sio maana yake, ila ni kuwaendea mataifa ya Mayahudi tu. Wanafunzi walihubiria Mayahudi. Wanafunzi wa Yesu pia wanaona sivyo kwenda kuwahubiria wasiokuwa Waisraeli. Tunasoma, basi wale waliotawanyika kwa sababu ya ile dhiki iliyotufikia kwa habari ya Stefano wakasafiri hata Foiniki na Kipro na Antiokia, wasihubiri lile neno ila kwa Mayahudi peke yao. Matendo 11 mstari wa 19. Kadhalika wanafunzi wa Yesu waliposikia kuwa Petro mahali fulani amewahubiria wasiokuwa Waisraeli walikasirika. Na Petro alipopanda kwenda Yerusalemu, wale walio na tohara wakashindana naye wakisema, uliingia kwa watu wasiotahiriwa ukalala nao. Matendo 11 mstari wa 2 mpaka wa 3. Na jinsi alivyojibu Petro haonyeshi kuwa kulikuwa ruksa ya Yesu kwenda kuhubiria mataifa mengine, bali anasema tu ya kwamba aliona ndotoni ale kila namna ya mnyama aliyoko duniani na ya kwamba Roho alimwambia aende huko. Hakusema aliambiwa na Yesu. Na kwa kuwa Paulo anaeleza kuwa Petro alikuwa na unafiki, Wagalatia 2 mstari wa 11, tunaona mashaka kabisa kukubali ndoto hizi za kula ovyo hata vitu vilivyoharamishwa na Mungu, Walawi 11, na kwenda kuhubiri waliokatazwa na Yesu mbele ya watu wote. Sababu za Paulo kuyaendea mataifa. Ama sababu iliyomfanya Paulo kwenda kuhubiria wasio Mayahudi ni kwamba Mayahudi fulani walimpinza wasitake kumkubalia. Imeandikwa, hata Silaha na Timotheo walipoteremka kutoka Makedonia, Paulo akashurutishwa rohoni mwake akiwashuhudia Wayahudi ya kwamba Yesu ni Kristo. Walipopingamana naye na kutukana, akakung'uta mavazi yake, akawaambia, damu yenu na iwe juu ya vichwa vyenu. Mimi ni safi, tangu sasa nitakwenda kwa watu wa mataifa. Matendo 18 mstari wa 5 mpaka wa 6. Paulo alikata shauri hivi, labda kwa vile hakuwa mwanafunzi wa Yesu toka mwanzo na pengine hakusikia agizo la Bwana alilosema waziwazi, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Wasamaria msiingie, afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Mathayo 10 mstari wa 5 mpaka wa 6. Toka hapo Paulo alianza kuhubiri kwa wasio Mayahudi pia, akitaka kupata watu wengi, kama asemavyo mwenyewe, nilijifanya mtumwa wa wote ili nipate watu wengi zaidi. 1 wa Korinto mstari wa 9 mpaka 19. Na ingawa Paulo anamshtaki Petro kuwa alikuwa na unafiki, Wagalatia 2 mstari wa 11, tunaona ya kwamba naye alijitokeza kwa watu kwa njia isiyomfaa mtu mkweli wa dini. Yeye mwenyewe anasema, nalikuwa kama Myahudi wa Wayahudi ili niwapate Wayahudi, kwa wale walio chini ya sheria nalikuwa kama chini ya sheria ili niwapate walio chini ya sheria. Kwa wale wasio na sheria nalikuwa kama sina sheria ili niwapate hao wasio na sheria. Wakorinto 9 mstari wa 20 mpaka wa 21. Mtu aliye na hali kama hii anayojisifu nayo Bwana Paulo, kila mtu avute mawazo yake kidogo tu kupimia alikuwa akifanya nini kilicho mradi wa hayo maneno yake. Je, ni kama hivi ya kwamba padri Mkatoliki afikapo kwa Waislamu aanze kusali Kiislamu, aache kula nguruwe na afunge Ramadhani ili Waislamu wamdhanie ni mwenzao ili apate kuwavuta? Na afikapo kwa Waprotestanti aanze kumsifu Martini Luther na kujidai hasujudii masanamu. Na afikapo kwa wamizimu naye pia aanze kutambika ili awapate watambikaji na Waprotestanti. Je, hiyo ni njia inayofaa kwa kuhubiri dini? Siku moja Bwana Paulo akamtahiri Myunani mmoja ili kuwafanya Mayahudi wasitambue kuwa si mmoja wao na kumlaumu. Imeandikwa, basi akafika Derbe na Listra, na hapo palikuwa na wanafunzi mmoja jina lake Timotheo, mwana wa mwanamke Myahudi aliyeamini, lakini baba yake alikuwa Myunani. Mtu huyo alishuhudiwa vema na ndugu waliokaa Listra na Ikonio. Paulo akamtaka huyo afuatane naye, akamtwaa akamtahiri kwa ajili ya Mayahudi walikuwa pande zile, kwa maana wote walijua ya kuwa baba yake ni Myunani. Matendo 116 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Je, ni uaminifu huo? Utatanishi katika ndoto ya Paulo. Na kama tujuavyo, Bwana Paulo hakuwa mwanafunzi wa Yesu. Yeye anasema aliingia Ukristo kwa kuona ndoto alipokuwa akienda Damishki kuwakamata wafuasi wa Yesu. Katika ndoto hiyo anasema alimuona Yesu akimkemea kwa sababu yeye Paulo aliwatia udhia Wakristo. Ndoto hiyo imeandikwa katika sura ya 9, 22 na 26 za kitabu cha Matendo. Na kama utaisoma jinsi maelezo ya upande mmoja yanavyopingana na maelezo ya upande mwingine, hungependa mtu akwambie kuwa ndoto hiyo ilikuwa ya kweli. Moja, katika aya ya 9 mstari wa 3 mpaka wa 6 imeandikwa, ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni, ikaanguka chini, ikasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli. Na wale watu waliosafiri pamoja naye wakasimama kimya, wakasikia sauti, wasione mtu. Lakini katika 22 mstari wa 9 anasema, na wale waliokuwa pamoja nami waliiona ile nuru, lakini hawakusikia ile sauti ya yule aliyesema nami. 2. Katika sura ya 9 aya 36 na sura ya 22 aya 6 mpaka ya 10 anasema nuru kubwa ilimfunika yeye. Lakini katika sura ya 26 aya ya 6 mpaka ya 10 anasema nuru ilimfunika yeye na wale waliofuatana naye. 3. Katika sura ya 9 tunasoma ya kuwa ni yeye tu aliyeanguka chini na wengine wakasimama kimya. Lakini katika sura ya 26 aya ya 14 anasema ya kwamba yeye pamoja na waliofuatana naye wote wakaanguka chini. 4. Katika sura ya 22 aya ya 10 anasema alipouliza afanye nini, Yesu akamwambia, simama uingie Dameski, na huko utaambiwa habari za mambo yote yaliyoamriwa ufanye. Alipofika Dameski, mtu mmoja aitwaye Anania akamjia akamwambia yanayompasa kufanya. Lakini katika sura ya 26 haelezi hayo, bali anasema Yesu mwenyewe ndiye aliyemwambia mambo yote yaliyompasa kufanya. Sasa mtu anayetumwa kwa ushahidi unaopandana kama huu, ambao kupigana kwake ni sababu za kutosha kukataza kuwa si wa kweli, aje na avunje kabisa kanuni iliyowekwa na Yesu mwenyewe mbele ya wanafunzi wake wote ya kuwa dini yake isihubiriwe isipokuwa kwa Mayahudi peke yao. Je, tuache ushahidi wa wanafunzi wake 12 wateule, tufuate maneno ya mtu aliyekuwa adui yake mkubwa na ambaye ndoto anayosema aliiona anatapatapa kuieleza sawasawa? Je, ndoto kama hizo inasadikika? Hamuoni Paulo mwenyewe amekwisha jifichua na kutueleza hakika ya habari zake zote kwa kusema, ikiwa kweli ya Mungu imezidi kwa sababu ya uongo wangu hata akapata utukufu, mbona mimi nami ningali nikihukumiwa kama ni mwenye dhambi? Warumi 3 mstari wa 7. Nasi ndivyo tulivyokuwa tukishuku uongo kusaidia ukweli ya Mungu. Qur'ani imesema kweli. Hivyo ni wazi ya kwamba Wakristo hawana sababu za haki kwa kwenda kuhubiri dini watu ambao si Mayahudi. Na maneno yaliyosemwa na Qur'an tukufu kuwa Yesu alitumwa kwa wana wa Israeli tu yanashuhudiwa hata na maneno ya Yesu mwenyewe aliposema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Mathayo 15 mstari wa 24. Na waumbieni katika udongo sawa na matengenezo ya ndege, kisha napulizia ndani yake, mara huwa ndege. Hapa ustadi wa Nabii Isa alayhi salamu wa kusema maneno kwa mifano unadhihirika vizuri. Kwanza anawafananisha wanafunzi wake na udongo, yaani watu wanyonge walio duni. Kisha kwa mafundisho yake anawatengeneza, mara wanakuwa kama wafu waliotiwa roho zenye nguvu, na badala ya kutembea ardhini maisha ya kidunia wanakuwa kama ndege wapaao mbinguni katika maisha safi ya kimbingu. Mafundisho haya ya Nabii Isa alayhi salam yamewatatiza wengi hata wakafika kudhani ya kwamba haikosi alikuwa akiumba ndege, na hali wanasahau ya kuwa sifa ya kuumba ni mahsusi kwa ajili ya Allah tu, na ya kuwa hata hakuna kiumbe chochote kilichoshiriki sifa hii ingawa kwa uchache. Someni sura ya 13 aya 17, sura ya 16 aya 21, sura ya 22 aya 74, sura ya 25 aya ya 4, sura ya 31 aya 11 hadi ya 12, sura ya 35 aya 41 na sura ya 46 aya ya 5. Na ninamponya kipofu na mwenye ukoma na kuwauisha wafu. Kama mjuavyo, manabii ni madaktari wakubwa wa kiroho. Kazi yao ni ngumu, kumponya ambaye macho ya roho yake yamepofuka na aliyeenewa na ukoma wa roho ni kazi ngumu kupita kiasi kuitenda, na wanaofanikiwa kuitenda Bila shaka wametoka kwa Allah. Hapa Nabii Isa alayhi salamu anataka kuambia watu wanaomkataa, je, hamuoni watu waliokuwa wabaya sana sasa wamekuwa wacha Mungu kwa kunifuata? Hii kwa hakika ni kazi ya kila nabii wa kweli, kuwatakasa vipofu na wakoma wa kiroho. Bila shaka mtaona ya kuwa magonjwa hayo yaliyoponywa ni ya kiroho ambayo huwa yanawafisha watu. Hata hivyo, manabii wa Allah wanawawisha wafu hao wa kiroho pia wakawa wazima wa mchao Mungu. Allah amesema, enyi mlioamini, mwitikeni Allah na mtume anapowaiteni kwenye yale yatakayowapeni uhai. Sura ya 8 aya ya 25. Basi hivi ndivyo manabii hufufua wafu. Sio maana yake wanafufua watu waliotoka roho kabisa. Aya za Qur'an tukufu zinazokataa kufufuka wafu kwa namna hiyo ni hizi: Sura ya 23 aya 100 hadi 101, sura ya 21 aya ya 96, sura ya 39 aya ya 59 hadi ya 60, sura ya pili aya ya 29, sura ya 49 aya ya 12, sura ya 45 aya ya 12, sura ya 45 aya 27. Pia hadithi za Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alayhi wasallam zimeeleza jambo hili waziwazi kuwa wafu waliotoka roho hawarudi duniani. Kwa mfano, inasimuliwa ya kuwa baba wa Jabir aliuawa katika vita vya Uhudi na mwanawe huyu alihuzunika sana. Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamtuliza na akamwambia, Allah alimwambia baba yako kwa mapenzi sana amuombe chochote atakacho na atapewa. Basi baba yake Jabiri akaomba, Mola wangu, nipe muda mwingine wa kuishi duniani ili nikauawe tena katika njia yako. Allah akamjibu, bila shaka ningekufanyia hivyo, lakini kauli yangu imekwisha tangulia kutoka ya kwamba wafu hawatarejeshwa tena duniani. Tirmidhi na Ibn Kathir. Na wahalalisheni baadhi ya yale mliyoharamishiwa. Nabii Isa alayhi salamu hakutangua sehemu yoyote ya Taurati, bali tu aliwahalalishia Mayahudi vitu ambavyo walikuwa wakiikhtilafiana wao kwa wao na ambavyo wanazuoni waliviharamisha baada ya Musa. Kathir na Muhit.